Niko hapa Mo Simba Arena hii leo kumtangaza msanii mwingine ambaye atakuja kutumbuiza katika tamasha letu la Simba Day tarehe 10 ya mwezi wa 9. Yaani baada ya Mbosso mwingine nani anakuja kutumbuiza siku hiyo, siku ya tamasha letu la Simba. Mko tayari kumsikia? Kabla sijakwenda kumtaja msanii huyo, niwaambie ndugu zangu wa Simba, mwaka huu tujiandae. Huu ni mwaka wa vita kweli kweli. Kuna watu wanataka vichwa, kwa hiyo tujiandae kuwapa vichwa. Kila mwenye kichwa chake akinoe, akiandae, twende tukawape watu vichwa. Kila mtu afanye kila anachoweza kuimarisha kichwa chake, ili ikifika muda tunakwenda kumpa anayehitaji kichwa. Na sisi hatuna choyo. Madhari wametaka kichwa, tutawapa kichwa. Hatuna namna ndugu zangu, wametaka wenyewe kichwa. Sasa tunamnyima ili weje? Na yule ni jirani yetu, yule ni mtani wetu, yule ni rafiki yetu wa kitambo, na anataka kichwa, anaonekana na hamu na kichwa. Sasa tunamnyimaje? Tunamnyimaje? Kwa hiyo tujiandae jamani, mwaka huu ni mwaka wa kufaidi. Kwa hiyo mwenye karanga mbichi ale, mwenye mbata ale, mwenye mkongo apake, twende tukawape kichwa. Ndugu zanguni wana Simba, utakachotaka tutakupa, na vichwa tunavyo vya kutosha. Andaa kichwa kisio. Ndugu zanguni, baada ya kusema hayo, sasa nimtangaze msanii mwingine ambaye atakuja kutoa burudani ya siku ya tamasha letu la Simba. Mabibi na mabwana, katika siku ya Simba Day tarehe 10 ya mwezi wa 9, miongoni mwa wasanii ambao watakwenda kutumbuiza siku hiyo na kutoa burudani ya kiwango cha hali ya juu, burudani ya hadhi ya nyota 5, burudani ya hadhi ya wanasimba, burudani ya kukonga nyoyo zetu, burudani ya hadhi ya Simba Day, si mwingine ni Chino Wanaman. Huyo ndiye ambaye atakwenda kuwa sehemu ya maburudani katika siku yetu ya Simba Day. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu wana Simba wa Mo Simba Arena, asanteni sana kwa kunikaribisha.
Asanteni sana kwa kunipa nafasi ya kuwa sehemu ya historia ya kufungua tawi hili. Baada ya hapo sasa nimpe nafasi mgeni rasmi. Katibu, una jambo?